Kwa jina mimi naitwa Hassani Abdalla. Swali langu ni Sheikh amezungumzia kitu kimoja kinaitwa ghuraba, yaani ugeni kwenye Uislamu. Sasa kitu ambacho nilikuwa nauliza, labda mimi ni msilimu, nimesilimu lakini na mali, lakini wakati huo sina elimu ya dini. Sasa kwenye ugeni huo na kutokuwa na elimu na dini yangu, je, nitaanza kwenda hija au nitaanza kusoma dini?
Swali la ndugu yetu anasema lilitajwa neno ugeni, ameshapata pesa yeye zinazotosha kwenda hija, atafute elimu kwanza mpaka awe mwanachuoni, au anaweza sambamba na Uislamu wake huwa anasali, anafunga, anaweza kwenda hija? Jawabu, elimu inayotajwa katika Uislamu, kuna elimu tunaita elimu ya dharura, yani ile basic, kumjua Allah wako, kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, kujua kuna kitabu chako, kujua, na kuna elimu ya ziada ya kupata maarifa ambayo tunasema haina ukomo. Kama wewe hapo ulipo mtu pengine ndo kasilimu, alianzia kwingine na ikawa hana uwezo wa kujua udhu wake, kujua sala yake, kujua funga yake, kujua shahada mbili zina maana gani, ikawa hana uwezo mpaka atumie pesa, kiasi kwamba akienda hija atakuwa hana fursa ya kugharimia vitu hivi. Tunamwambia bwana, gharimia vitu hivi kwanza, ujue kabisa juu ya shahada mbili zako, ujue juu ya sala yako, udhu wako, kuoga wako na kadhalika. Lakini kama vitu hivi anaweza akavijua bila kutumia pesa, akamjua Mungu wake, akajua shahada mbili, akajua sala, akajua kadha na kadha, hana sababu, yataenda sambamba. Mafunzo ambayo hayana ukomo hayacheleweshi hija. Na bahati nzuri tukija kwenye uhalisia, elimu ya kujua mtu, kumjua Mwenyezi Mungu wako, kumjua mtume wako, kujua dini kwa ujumla wake, kwa kweli haikwazi mapato yetu. Mara nyingi elimu zinatolewa humu, sijui nani yuko wapi imamu hapa, kiongozi wa hapa ni wewe shekhe, mna darasa hapa msikitini, bei gani mtu kikao kimoja? Hakuna gharama. Kwa hiyo bwana, wewe nenda hija, nenda hija na utaendelea kusoma. Na ni hija asilimia kubwa ni matendo, wala si vitu vya kusomeshwa kadha kadha, ila elimu ya kujua hayo matendo yana uzito gani, yana ulazima kiasi gani. Sisi kwa haji wetu huwa tunafanya semina maalum ya kumjulisha bwana, ukisikia hija huko tunakokwenda tutafanya hili katika mtindo huu, tutalifanya na hili na hili, kwa vitendo tutakuoneshwa. Na wakati tunapofanya hija, tunapofanya mafunzo ya hija, tunawaalika Waislamu wote. Sisi iTravel ni sehemu yetu ya sadaka. Unasafiri na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, unasafiri si na taasisi gani, ukijua tuna semina sisi, wewe hudhuria, na wala hatukuchaji kitu. Tunahesabu kwamba tunaisaidia jamii pale tunapokupa elimu, na hatuko tayari kwenda na mtu hija kule wakati hajui anachokwenda kufanya. Tunamfundisha hapa vizuri tu, hapa hapa tulipo Kagera, hapa hapa. Utakuja Dar es Salaam siku chache zijazo, muda mfupi, ili usafiri na sisi. Kwa hivyo elimu ya kujua hija haihitaji gharama yoyote, tutakupa bure. Ama ile elimu ya dini ya kujua mambo chungu mzima, hiyo ni elimu ya ziada, utaipata kidogo kidogo. Na mpaka sasa katika Uislamu kwa kweli haina gharama za kukukwaza usiweze kwenda hija. Sote sisi tunafanya darasa za swala, za hija, za zaka, za saumu, za ndoa, za talaka, za eda, za malezi. Hatutozi hata senti 5. Hatutozi hata senti 5. Kwa hivyo ukipata pesa ya kwenda hija, na hasa kwa wale wanaosema sisi mimi ni msilimu, hawa ni bora zaidi kwao, ili zile karama wakazipate haraka haraka. Manake ukienda hija ukaona la ndio mazingira haya, subhanallah. Bali ukienda hija hata kama ulikuwa unadhania, manake shetani anaweza kukuchezea ukadhania unaposali kama vile unamkirimu Mungu. Yaani inafikia wakati shetani anakuchezea, unaweza kuona ukisali wewe Au ukifunga kama vile unamfaafaa kitu fulani. Lakini unapoenda hija ukiwa Maka al-Mukarrama unaona wazungu hasa wale wa yes no, unawaona wa China, unaona wa German, unaona wa Faransa na mataifa ya watu wa aina sisi, Afrika Mashariki, Afrika Mashariki ya Kati, Afrika Magharibi, wenye uwezo mkubwa, mawaziri huko kwao, watawala huko kwao, nyote mmevaa vishuka havina hashaku mchupi, wote labbaik Allahumma labbaik. Utajua la, hata hawa wako hivi, kumbe mimi mpuuzi fulani tu, sina maana yoyote. Manake katika hali ya kawaida unaweza kuona wewe ukiingia msikitini vile kama unamuofa kitu Allah, lakini ukikuta hao wenye wewe unaambia yule nani? Yule ndio mkuu wa majeshi wa Canada yule. Ala, ndio yule. Yule si ndio nani mkuu wa majeshi jeshi la Cameroon. Ndio yule pale amevaa msuli nani ihram nyeupe analia kwenye Kaaba. Utaona subhanallah, kumbe mimi mpuuzi, sina maana hata kidogo. Mungu kumbe hana shida kabisa, ana wa kumwabudu wala hawana idadi. Kwa kweli ukienda hija, ukisikia mtu ameenda hija na amerudi bado anafanya upuuzi, ujue huyo jahanamu inamwekea kichwani. Lazima unyenyekee. Ule unyenyekevu utakujia taka ustake, kwa sababu utaona watu wakubwa wakubwa wenye vyeo, marais. Juzi ile kuna hija mwaka naambia mwaka hija juzi, naambia mtu mmoja, yule mama unamuona pale tumekaa naye hotelini, ndio tuko katika mstari tunakwenda kuchukua vyakula. Nikaambia kwetu unaweza kufanya vile yule. Kwani nani? Nikamwambia yule mkuu wa mkoa yule wa Lindi, yule mama yule. Ndio yule. Ndio simple kawaida. Na yule pale ndio kadha. Nikamwambia yule pale ndio waziri wa nini? Yule kadha. Ni watu wako kawaida tu, friendly, kirafiki, wanajuana, hakuna mwenye nyodo wala maringo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tu wakati wa Khalifa Harun Rashid kuna wale wapambe wa Khalifa Rashid, huyu sogea, unamjua huyu? Wale mwana mtu mmoja mnyonge mnyonge akamwambia, wewe unamjua huyu? Huyu ndo khalifa. Akamwambia bwana, hapa sipo. Hapa Mwenyezi Mungu amesema sawaanil akifu fihi walbadi. Hapa Mwenyezi Mungu amesema pana haki sawa. Al-akifu fihi ni yule mkazi kindakindaki, walbadi ni yule mtu wa kuja anatoka anakotoka huko. Usiniletee umwinyi mimi kwenye Alkaaba. Hapa mwenye Alkaaba yake anasema sawaanil akifu fihi walbadi. Hapa wakuja na wamzalendo hapa, hata kama marais tunawaona, kuna wakati utakuta tu maafande wale wengi wengi nao pia wana ihram zao hizo hazina hata kiguo ndani, wametengeza daira tu pembeni ili wewe usiweze kumwangusha ule. Lakini sio kwamba mtaambiwa hebu simameni kwamba mfalme kwanza anatufu, akimaliza mtakuja nyie, au leo mna rais fulani. Abadan, mnaenda hivi hivi, ile wewe sasa utachuana na ile mijitu yake ambayo imetengeneza gadi pale kwa wingi, lakini ndio hivyo hivyo, labeka nyanga nyanga, kila mtu ana kishuka chake chini mpaka mtakapomaliza ndo mkivue hicho. Sasa ukiona yale, hata ulikuwa fedhuli utaona hapa. Ulikuwa pengine tajiri huko kwenu, unapigwa saluti za utajiri, kijana mdogo, watu wazima wanauliza mzee ashaamka bado? Kumbe wewe kijana mdogo kabisa, lakini kwa ile mali yako unaitwa mzee. Ukiwa pale utafyata mkia wako. Kwa hiyo tunasema sisi kwa kweli pale panasaidia mengi, hata wasiokuwa na nani yao tunawaona pale. Tunapokwenda hija mara kwa mara tunakwenda na watu aina mbalimbali. Niliwahi kumuuliza mtu mmoja, tunafanya darasa pale Madina El Munawwara, yeye alikuwa mtu wa usalama huku kwetu, tumezoea kuita usalama wa taifa, na anacheo hasa, akisema hawa akawanihifadhie mpaka nikirudi mtahifadhiwa kweli. Yeye cheo chake anaweza kusema kabisa, bwana hawa nihifadhie mimi na safari mpaka nitakaporudi. Ndio wana nini kwani? Nimeshakwambia waweke mahala mimi nikirudi. Tulikuwa naye, mimi nikamwambia umeona, tulikuwa tunafanya darasa la asr pale. Kaida yetu sisi tunatumia muda wa kule darasa, mtu anafanya ibada zake binafsi. Akaja askari, ambaye shekhe, tunataka kufanya usafi darasa basi. Kama ngoja namaliza, mimi ni daya natoa elimu kwa hawa. Polisi yule. Akasema basi malizeni, tuna dakika 10 zinataka kupita mafagio hapo kwa ajili ya usafi. Na kukuta watu wengine wamekaa kamle, umelala lala, anawaamsha waondoke. Ni askari. Mimi nikamwambia yule afande, unaona wewe unalo la kujifundisha hapa. Nyinyi kwetu kule Hasa Dar es Salaam unaweza kukuta mtu maskini ya Mungu ana benchi lake kaweka na meza na vikashata vyake anauza kahawa. We huna namna, unaweza kupiga hata ile birika ikamwagika kahawa au mkomoe, iuoneshe ule uafande wako. Lakini yule, mimi ninavyojua Waarabu wa Saudi, sababu mimi nimewahi kuishi miaka 8 kule na kujua, yule hajui ila Kiarabu na Kiingereza cha shida. Anawezaje kuwa control watu bila kuwaumiza, bila kuwapiga? Anaelewana nao vipi? Wakati wewe Mswahili unashindwa kumwambia yule Mpemba, bwana, ondoa birika lako hilo hapa barabarani, kaweke pembeni huko, au hizo kashata katafune na watoto wako. Unawezaje? Mpaka unatumia nguvu na nini na nini. Lakini ni askari mwenye cheo kabisa, lakini anajua aamiliane na watu vizuri kiasi gani ili ule usalama usitetereke na mambo mengine yaende. Akasema, Shekhe, wallahi mimi nina mengi ya kujifunza, lakini sina cha kusema. Unaniona kimya hivi kweli mimi na balaa nikiwa huko ninakotoka, lakini kwa kweli hapa nimenyong'onyea. Kaniambia mwenyewe nimenyong'onyea, najiona si chochote si lolote. Watu naona hapa mimi wakubwa wenye hadhi zao, maraisi. Mara moja tulikuwa tunafanya umra miaka ile nasoma fanya umra, namuona yule jamaa marehemu, na alikuwa mkali sana, ana watu wake, yeye anatengeneza duara la askari, kila akikunja kama S na wale wanajikunja S. Marehemu Omar al-Qaddafi, Gaddafi, tumefanya naye umra, kama sio yeye cha ukali, kalainika mbele ya nyumba ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nasema kama mtu anasema yeye kasilimu sasa hivi, si mwaka jana, haina sasa hivi. Ukienda kule kwa kweli ile imani inabustika kinamna yake. Unaona, unafika pale Jabali Nur, Ghar Hira, unaona, umepaona pale Mtume wa Mwenyezi Mungu. Fikiria kutoka pale Maka alikuwa anakuja hapa, alitumia zahama gani mpaka akafika pale kwa ajili ya Uislamu. Unapaona pale mwanamke Asma alikuwa analeta chakula hapa mafichoni kutoka kule akiwa mjamzito. Uone nafasi ya mwanamke katika Uislamu ilikuwa ni aina gani. Lakini wale walikuwa ni wanawake, wale walikuwa wanawake, sio kijinsia, wanawake hasa. Sasa hivi asilimia kubwa ya wanawake ni wanamume. Nani aliyekosa? Aliyekosa ni mwanamume. Wanaume mkiwa ovyo ndio mnafanya wanawake wanageuka kuwa ni wanamume. Msemo ule unasema idha kana rijalu rijalan sirna nisau nisaa. Wanamume wakichukua nafasi zao walizowapa Mungu wakawa ni wanaume kweli kweli, na wanawake pia watakuwa ni wanawake. Lakini mwanamume wewe unaoa mke sasa, nimepata jembe, ndio yeye alime, ndio yeye apukuche, afanye nini? Wewe umekaa unacheza karata, atakuwaje? Ili asiwe wanawe, na yeye anakwenda kuhangaika, anajisulubisha kwa kazi nyingine si zake kabisa, ila wewe tu umemwachia majukumu mazito mazito, umekaa nyumbani unasaga mguu, hufanyi yote, au unataka tasbihi yako hivi unajitia darweshi. Matokeo yake mwanamke anaona ili asiwe wanawe, anahangaika. Lakini wewe ungekuwa umejua jukumu lako kwamba huyu ni mke, ana kazi nyingi kupita wewe. Hii mambo ya kwenda kutafuta riziki ya kila siku inanihusu mimi kwa mujibu wa Qur'ani, huyu angebeba majukumu yake ya kitarbia. Kwa hivyo nasema ndugu yangu, uende kule na insha Allahu Taala matokeo yake mazuri utazidi kuyaona. Mzee Rusonjogozwa